Kwa jina naitwa Daudi Ndimbo, ni mgombea wa kiti cha udiwani kata ya Kijichi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Pengine kwanza tuanze na kipi kilikusukuma kuomba ridhaa ya Chadema kuwania nafasi ya udiwani kata ya Kijichi?
Kilichonisukuma kugombea nafasi hii ya udiwani kata ya Kijichi kutokana na changamoto ambazo nimeziona kwa muda mrefu kwenye kata yetu ya Kijichi, ambazo mimi kama nikipewa ridhaa ya kuchukua hii nafasi ya udiwani nitazifanyia kazi kwa kuondoa changamoto zote ambazo nilikuwa nimeziona.
Na pengine kwa mfano kwenye upande wa huduma za kijamii, lipi kubwa zaidi ambalo nadhani wana Kijichi linawakabili kwa muda mrefu sasa?
Kwa huduma za kijamii kuna matatizo ya miundombinu kwenye kata, lakini vile vile kuna shida ya matatizo ya maji, kuna masuala ya elimu. Nataka tu, kama nitapewa ridhaa ya kuchukua kata ya Kijichi, pale kuna tatizo kidogo la elimu ya sekondari ya high school. Kwa maana ya high school kata nzima hatuna shule kama hiyo. Kwa hiyo nitaifanyia kazi, lakini vile vile masuala ya mitalo ya maji machafu, hiyo nayo nitaifanyia kazi kwa nguvu zote.
Hii ni mara ngapi kuomba nafasi ya udiwani kata ya Kijichi?
Hii ni mara yangu ya kwanza.
Ni okay. Sasa pengine una la kuambia wale wajumbe kwanza mchakato mzima wa kura za maoni hatimaye ukapita na hatimaye chama kama kamati imekupitisha, pengine una neno la kuambia?
Kwanza niwashukuru sana wanachama na wajumbe wote ambao walifanya kazi ya kuniteua mimi kuwa mgombea kupitia chama chetu cha Chadema. Nadhani ni kutokana na hali halisi walivyoniona kuanzia mwanzo kwamba mimi nimekitumikia chama kuanzia mwaka 2013. Kwa hiyo ufanisi wangu wa utendaji ndani ya chama umepelekea wajumbe na wanachama wenzangu kuniamini kwamba mimi natosha kuondoa kero na changamoto zote zilizopo ndani ya kata Kijichi.
Pengine sasa kampeni zinaanza tarehe 26 Agosti kwa maana ya mwezi huu sasa, mwezi 26. Unadhani kuna hii hali ambayo imesemwa kwamba swala la kulinda kura, umejiandaje swala la kulinda kura mpaka mwisho wa siku na kadhalika?
Swala la kulinda kura tumelipa kipaumbele cha hali ya juu sana, kwa sababu kama wanachama, kwa sababu tushaona changamoto nyingi ambazo zilijitokeza kipindi cha nyuma. Safari hii tumejipanga kulinda kura, kwamba kila wakala, kila mwanachama wa Chadema anayo haki na wajibu wa kulinda kura zetu zisiibiwe. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, hatuna wasiwasi na hilo.
Kampeni ni mchakato mrefu sana, pengine utakuwa busy na mbali pia na familia. Unaona kuambia wa familia yako kipindi hiki ambacho utakuwa busy na mambo ya kampeni, pengine unaweza kuambia neno lako kwa familia?
Sawa. Kuhusu hilo kweli lipo changamoto hiyo ipo ndani ya familia, kwa sababu ni kweli muda mwingi nitautumia sana kwenye kampeni. Nimemwomba mke wangu anisamee katika hilo kwamba nitakuwa na muda mwingi sana nje ya familia kwa ajili ya kupambana kwenye kampeni, kwa sababu tuna kampeni ambayo tutaifanya, wananchi wote lazima tuwafikie. Kwa hiyo tunahitaji muda mwingi, wanivumilie tu mimi na mke wangu pamoja na wanangu na familia kwa ujumla.
Yeye mkeo ameridhia msamaha huo?
Ameridhia kabisa.
Na mtazamaji wa Simamia Online TV, tunazunguka nchi nzima kukuletea mambo mbalimbali ya uchaguzi mkuu ambao kampeni zinaanza tarehe 26 mwezi huu. Mimi ni Brighton Masalu, ni Simamia TV. Tunazunguka nchi nzima kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio mbalimbali ya uchaguzi mkuu. Ni nchi nzima, hii ni Simamia TV.